Tukianza na tuzungumzie Baobab Queens. Sasa hivi imeshaingia kwenye kambi au bado?
Ya, timu ipo kambini.
Na mara ya mwisho kuongea na wewe niambia kwamba kuna kambi na kuna nyumba ambayo labda mlisema Windini mtaenda kuitazama. Vipi kuhusiana na hilo? Je, limekamilika au bado mpo katika eneo lile la Area A?
Ile nyumba ya Windini tulikwenda kuitazama, lakini mazingira yakawa sio rafiki kwa sababu unajua pale ni katikati ya mji sana. Kwa sababu ndo maeneo hata ambayo DFC walikuwa wapewe nyumba pale, lakini ikaonekana kwa wachezaji haifai. Sasa kama kwa watu wa kiume tu imekuwa inaonekana haifai, kwa watu wa kike itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado mkurugenzi anatafutia nyumba, lakini kwa sasa hivi kwa kuanzia tumerudi kwenye kambi ile ya mwaka jana ile.
Katika usajili sasa mmefanya usajili?
Ya, tumefanya usajili sasa hivi, mpaka sasa hivi tunao wachezaji takriban 24 kutoka mikoa tofauti tofauti.
Na wale ambao walipo katika msimu uliopita ni wapo wangapi?
Ya, kuna wachezaji kama Anastasia, kuna mchezaji kama Martha, kuna mchezaji kama Semeni na kuna mchezaji kama Veronica. Wao ndio watu wanne ambao nafikiri walikuwa msimu uliopita mpaka sasa hivi bado wapo. Na wachezaji wanne katika 24 ndio walikuwa msimu uliopita, lakini wote wapya.
Na katika usajili sasa mliofanya, wanaotoka Dodoma ni wangapi?
Ya, wanaotoka Dodoma ni Martha pamoja na Anastasia. Lakini Semeni pia alikuwa msimu uliopita lakini anatokea Mwanza, na Veronica alikuwa msimu uliopita lakini anatokea Mbeya.
Wengi inaonekana wanatoka mbali. Dodoma vipi ndugu yangu?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo. Leo hii unapozungumzia football, kuna ligi kama unapozungumzia DFC leo wanachukua watu wa Dodoma kwa sababu kuna ligi ya mkoa unaiona inachezwa. Kuna vilabu hapo takriban 200 si 100 ngapi, vote viko Dodoma. Kwa hiyo unaweza ukafanya choice kwenye hivyo vilabu ukatengeneza DFC. Sasa leo hii Dodoma ukizungumzia soka la wanawake, hapa iko Baobab, Alan Queens iko Mpwapwa, ushaona? Nayo ni timu ambayo haieleweki, haina uhai. Kwa hiyo unasema kabisa leo tunafanya usajili Dodoma, tunaenda kuchukua wapi? Mpira unachezwa wapi? Mpira unachezwa Baobab peke yake. Sasa unaenda kumchukua mchezaji gani aicheze Baobab wakati mpira unachezwa Baobab tupu? Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba mpira wa kike Dodoma uchezi, na ndio maana wachezaji wa kike Dodoma sio wengi.
Unafikiria wachezaji hamna au bado watu hawana hamasa ya kuweza kutoa watoto wao kwenye mchezo?
Mimi naamini wachezaji wapo. Unaposema wachezaji wapo, sababu unajua kila mtu ana kipaji chake. Mimi naamini kila Mtanzania anajua mpira. Ndio maana hata ukamchukua Takonda wa daladala hapa akapita sasa hivi hapo kampigia mpira control akakurudishia. Ina maana talent zipo, ila wawekezaji katika ule mpira ndio wamekosekana. Sasa kuna chama cha mpira cha soka la wanawake. Nafikiri wao ndio wana jukumu la kuangalia kwamba inatakiwa ligi ichezwe, timu zinatakiwa za kike ziwe nyingi tuweze kupata wachezaji. Kwa hiyo nafikiri wao ndio hawajatimiza jukumu lao, lakini wachezaji mimi naamini wapo.
Katika msimu huu sasa mmejipangaje? Maana tunaangalia katika msimu uliopita bado kidogo mshuke daraja. Vipi msimu huu sasa mnaanzaje?
Kwanza hapo ndio nitake radhi. Yaani sehemu hapa anapokuwa Idrisa Kufo hamna kushuka daraja. Yaani ukishaona mimi nipo sehemu hiyo ujue daraja kusola kushuka daraja ujue hilo alipo. Na sasa hivi mimi nakwambia ni msimu uliopita wewe kama ulikopo watu walikuwa wanapiga hesabu sisi tushuka daraja. Yaani msimu huu yani halipo. Yaani dalili kama hizo msimu huu zitakuwa zipo kwa sababu nina bonge moja la jiwe.
Unaambiaje sasa wadau wa Dodoma?
Ya, mimi ninavyoambia wadau wa Dodoma kwa sababu hii ni football ujue. Ni football ni tunasema timu ni taasisi, ushaona eh? Na hiyo watu wanahitaji ku entertain. Sasa mwisho wa siku mpira ni biashara, mpira ni uwekezaji, mpira ni pesa. Tunapozungumzia mpira tunazungumzia pesa. Kama hakuna pesa basi hakuna mpira. Kwa hiyo na hizi timu kama unavyoona, hizi timu ni maskini, unafikia hakuna mtu ambaye labda ana utajiri mkubwa sana, labda mimi nipige mishe zangu huko na ninyi nitafutie watu hela ya kula. Kwa hiyo peke yangu mimi siwezi, ujue, nahitaji msaada wa wana Dodoma. Kwa sababu hii timu sio ya kwangu, hii timu ya wana Dodoma wote. Ukiwemo wewe mwenyewe ambao umeshika kamera hapa, hii timu inakuhusu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata wewe unahitaji kutoa mchango wako. Kwa hiyo kama mwana Dodoma anatakiwa atoe mchango wake, hii timu iweze kwenda.
Umekuwa unalaumu kwa wakati namna moja au nyingine watu wa Dodoma kusapoti. Unafikiria udhani kama kile ambacho mnakitoa uwanjani akiwaridhisha mashabiki?
Unajua kitu kimoja, kwanza ninaposema watu wa Dodoma si kwamba simaanishi wote. Kuna watu wa Dodoma ambao wanasupport. Kimfano mtu kama Mheshimiwa Anthony Mavunde. Kila mwaka yeye anasupport kwa kiasi kikubwa sana. Mkurugenzi wa DUWASA anatusupport na nani hapa mkurugenzi wa jiji pia sometimes anatusaidia gari, ofisi ya mkuu wa mkoa anatusaidia magari. Lakini mwisho wa siku mtu anapokusaidia gari, sawa anakusaidia gari, anakusaidia mafuta, lakini kwamba sio mwisho kwamba anakusema mwisho wa msaada au sio mwisho wa timu. Watu wanahitaji kula, watu wanahitaji kuvaa, kuna swala la kuumwa, kuna posho za safari, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tujue kabisa kwamba kuna vitu vingi, mpira unahitaji pesa, narudia pale pale. Na unaposema of course ni kwamba mpira Dodoma unaonekana kama ni kitu ambacho kimeshuka tofauti na zamani. Lakini unapozungumzia women football ni kitu ambacho kimeanza hivi karibuni tu. Naweza kusema ndo kimetoka chini kinaelekea juu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kinachofanyika uwanjani kiwaridhishi wadau, hapana. Isipokuwa bado uwekezaji ndo kama hivyo. Lakini kwa upande wa football ya wanaume inawezekana, kwa sababu football ya wanaume Dodoma imeanza miaka mingi, takriban hata mwenyewe sijazaliwa na kwenye nimezaliwa nimekuta, nimecheza, sikufika kweli katika level ya juu sana, lakini nimecheza na nimekuta timu nyingi, CDA, kurugenzi, waziri mkuu, sijui maji, timu kibao. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka leo tumeshuka hadi hapa, maana kuna tatizo. Lakini kwa upande wa women football siamini kama kuna tatizo kama hilo. Nafikiri tu uwekezaji ndio kitu cha msingi. Watu wajitokeze, watu watunge mkono, nafikiri tutafanya kitu.
Unafikiri Baobab Queens kitu kikubwa ambacho inakihitaji kwa wadau ni nini?
Pesa. Pesa ndio kitu cha msingi. Pesa na ushirikiano wao. Kama sasa hivi umeona kabisa Baobab Queens wanafanya mazoezi hapa, lakini ukiangalia jukwani kuna watu takriban ukiwahesabu hata 30 hawafiki. Lakini issue kubwa ambapo kingine nataka nikiangalie, kwa sababu unajua mpira ni mpira wa wanawake. Lakini naweza kusema wanawake wenyewe wapo nyuma. Kwa sababu sasa ukiangalia jukwani, ukirudi jukwani kule, ndugu mtangazaji, unaona walio kule ni wanaume peke yao. Wanawake ni wachezaji wenyewe. Kwa hiyo ina maana bado inaonekana kuna safari ndefu sana kwamba wanawake wanatakiwa kuaminishwa kwamba na wao wanahitaji kuja uwanjani. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa la kuweza kuwashawishi wanawake na wajitokeze uwanjani kushangilia wanawake wenzao. Lakini wakina mama wamekaa nyumbani, wanakuja kushangilia mpira ni wanaume. Sasa unajiuliza wakina mama wanafanya nini wakati mpira unacheza wanawake wenzao? Kwa hiyo issue kubwa, mimi naamini mwanamke ana exposure kubwa sana katika maisha ya kawaida na isitoshe hata sasa hivi wamepewa vipaumbele vingi sana. Kwa hiyo kama wangekuwa wanajitokeza, pengine unajua umeshaenda kwenye makumbi ya klabu, unasikia ladies free, wanamaanisha kwamba wanawake wakiwepo wanaume watakuja tu, lakini mwisho wa siku hakuna kitu kama hicho, na maana wanawake wenyewe mko hapo nyuma sana. Kwa hiyo kama watakuja mbele wanawake, nafikiri kila kitu kitafanyika. Lakini leo hii huwezi kumchukua mama nyumbani ukamleta hapa hivi hivi tu. Kuna vitu vitakavyofanyika ili mama atoke nyumbani aje kuangalia mpira. Kwa sababu angalia leo, anaona kabisa anamruhusu mwanae kwenda kucheza mpira lakini haji kumwangalia. Kwa hiyo unajua kuna nini hapa? Lazima tuangalie tatizo liko wapi. Kwa hiyo kama matatizo tukiyapatia ufumbuzi, mimi nafikiri football itachezwa tu ya wanawake.